Talked a couple weeks ago, you were doing an interview and you talked about how you hope to end the war in Ukraine because it might help you get into heaven.
Wakati leo hii asubuhi Bwana Trump akifanya mahojiano na waandishi wa habari aliambatana nao kwenda katika mkutano baina ya Marekani na Israeli pamoja na Hamas.
How does this help? Does this help?
Bwana Trump akiwa ndani ya ndege aliulizwa swali na mwandishi wa habari, vipi kuhusu hali inavyoendelea na vipi wewe umejipangaje?
I'm being a little cute. I don't think there's anything going to get me in heaven. Okay, I think I'm not maybe heaven bound.
Bwana Trump yeye kwa utani wake akajibu, nimefanya mambo mengi sana na sitegemei kwamba siku moja kwamba nitakwenda mbinguni, sitegemei kwamba nitakwenda mbinguni kwa sababu watu wote wanaishi maisha yao.
I may be in heaven right now as we fly in Air Force One. I'm not sure I'm going to be able to make heaven, but I've made life a lot better for a lot of people. And, as an example, had the election of 2020 not been rigged, you would have millions of people living just in Russia, Ukraine alone.
Mimi sina hakika kwamba nitaenda mbinguni ama nitaenda peponi, kwa sababu humu ndani ya ndege wote mlipopanda katika Air Force One, mimi Air Force One ndio pepo yangu.
That would have never happened. And it didn't happen for 4 years. And I knew Putin very well.
Kwa hiyo Bwana Trump anabainisha kwamba yeye hana uhakika wa kufika mbinguni, lakini akipanda tu ile Air Force One tayari yeye ameshakuwa yuko Firdaus.
It was the apple of his eye. That all the things I've said would have never happened. We had an incompetent administration. We had an incompetent president. And because of a crooked election, millions of people are dead.
Jamani, tumche Allah, tusiongee maneno sana.
And by the way, the Israeli thing was much harder to get settled because of the past administration. Okay?